Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama tulivyokuambia kwamba tunaelekea tarehe 23 ambako ni kongamano kubwa kabisa linalofanyika hapa Kitefu, ni kongamano Operation Komboa Familia. Tumefika Team Media kuzungumza na watu wa Kitefu ni kwa namna gani wamejiandaa juu ya kongamano hilo. Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Charles kutoka Kitefu.
Charles kutoka Kitefu. Hii ni Huduma ya Ukombozi. Vijana wa Kitefu mmejiandaje kuelekea katika kongamano la Jumatano ijayo?
Tumejiandaa kwa kuipokea.
Ndio.
Tumejiandaa kwa kuipokea kazi ya Mungu na mkaribie.
Na mtashiriki kwa siku tatu nzima pale katika uwanja wa CCM.
Tutakaribia kabisa.
Kabisa. Kama kijana unatamani katika operation hiyo ya siku tatu Mungu akufungue katika eneo gani?
Anifungue kutoka kwenye maisha ambayo ni ya duni kwenda kwenye maisha angalau yale ambayo ni ndoto yangu.
Hakika.
Ndio.
Hebu alika wa vijana wenzako watatu kupitia Ukombozi TV hapa ambao unatamani kwamba na wao washiriki kuanzia Jumatano ijayo. Nani na nani unatamani waje kwenye kongamano?
Na tamani Ernest Zabloni awepo.
Ndio. Naam.
Ndio, na natamani pia awepo pia nale, awepo pia Frenki.
Mwingine? Watatu wa mwisho?
Wa mwisho pia namwalika pia Martin.
Tatu Jumatano ijayo katika viwanja vya CCM ambako mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Eliakio atakuwa na kongamano kubwa kabisa, Operation Komboa Familia na kutokomeza umaskini wa kichawi. Tumefika hapa, vijana hakika wanalisubiri kongamano hili kwa hamu. Niko hapa na kijana. Yesu asifiwe kaka.
Bwana milele amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Ernest Zablon Maturu, natokea Kitefu.
Ndio, Ernest kutokea hapa Kitefu. Tumewafikishia habari njema juu ya kongamano. Kama vijana wa Kitefu mmejiandaje kumpokea nabii na kongamano kubwa?
Nitashukuru sana kuleta ile komboa mara kuja kukomboa watu waliopotea hali ambayo sio ya kawaida. Na nitashukuru sana maana mimi nitashiriki, nitakuwepo. Ndio.
Utakuwepo kama kijana binafsi yako, unatamani katika siku tatu hizo Mungu akakufungue kwenye eneo gani kwenye maisha yako na familia yako kwa ujumla?
Kwenye eneo la uzima, kwenye eneo la kuniweka huru na maisha mengine.
Ndio.
Ndio.
Na maisha mengine yale ambayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Hebu ualike vijana wenzako wanaotazama pia, kama wako mbali waweze kutufuatilia kupitia Ukombozi TV, na waweze pia walioko jirani waweze kufika kwenye kongamano hilo Jumatano.
Kuna Charles Noe na kuna Joel na kuna Eric.
Ndio. Ndio.